Jana kwa mara ya kwanza kabisa Hamisa ametupostia picha za watoto wake wote wawili kupitia Instagram, na ni jambo ambalo watu wengi sana walikuwa wanatamani kuona kwamba watoto hawa sasa hivi wapoje. Ilipita muda mrefu sana Hamisa hajaposti picha ya mtoto wake hata mmoja, lakini jana kwa sababu ilikuwa ni birthday ya Fantasy kuanzia siku ya juzi, jana Hamisa akaona isiwe kesi na yeye aweze kutupongeza kwa kutupostia picha mbili tatu, kwa sababu mashabiki wengi wa Instagram walikuwa wanamuuliza Hamisa, mbona kimya, tuone picha na vitu kama hivyo. Sasa kuna kitu ambacho kimejulikana, kuna kitu ambacho kimegundulika kutoka kwa mtoto wa Diamond Platnumz ambaye inasemekana kwamba alizaa na Hamisa Mobetto. Huyu anaitwa Dylan. Watu wengi sana walikuwa wanatamani kuona kwamba sasa hivi Dylan yupoje, kwa sababu ni zaidi ya miezi kama sita kama sio mitano Hamisa Mobetto hajaposti picha yoyote inayomhusu Dylan. Na hili ni jambo ambalo mashabiki walikuwa wanamshauri Hamisa kwamba ukitaka familia ya msanii Diamond Platnumz iweze kukupa heshima na vitu kama hivyo, basi hacha kabisa kumposti mtoto wako wa kiume, kwa sababu kila ambapo utamposti mtoto huyu maneno yanaibuka, na kuna baadhi ya watu wanaanza kusema kwamba mtoto huyu amefanana na Billnass, lakini pia kuna baadhi ya watu wanaanza kusema kwamba mtoto huyu amefanana na Jagwa na vitu kama hivyo. Hivyo Hamisa akaona ili apunguze kabisa haya maneno, ni vyema kabisa asiposti chochote kuhusiana na mtoto wake. Hilo ndio jambo ambalo Hamisa aliamua kulifanya. Lakini jana Hamisa, kwa sababu ilikuwa ni birthday ya Fantasy, akaona isiwe kesi na kuna picha nzuri, kwa nini asimposti mtoto wake? Lakini alipomposti tu huyu mtoto, kuna jambo ambalo limejulikana, na hili jambo huenda ni kubwa zaidi ya yote ambayo Hamisa amewahi kuficha. Hamisa alichukua maamuzi magumu. Ukitazama kwa makini kabisa hii picha, Hamisa amepiga na watoto wake, lakini watoto wake wametazama kwa nyuma hivi, yani hajaruhusu mtoto wake aonekane sura hata mara moja. Hayo ndio maamuzi magumu kabisa ambayo Hamisa anaweza kusema kwamba amechukua, na watu wengi wanasema inakuwaje Hamisa anachukua maamuzi kama haya. Amemficha kabisa mtoto wake sura na hajaonekana kabisa. Hilo ndio jambo ambalo Hamisa amelifanya, na watu wanasema kwamba hii yote Hamisa amelifanya kwa ajili ya kuepukana na maneno ya kusema kwamba huyu mtoto amefanana na Billnass na huyu mtoto amefanana na Jagwa na vitu kama hivyo. Unajua kadri ambavyo siku zinazidi kwenda, mtoto ndo anazidi kufanana sana na baba yake. Kwa mfano, let's say that Tiffah alipokuwa mdogo sana alikuwa anafanana sana na msanii Diamond Platnumz, lakini sasa hivi ndo unaona kama anazidi sana kufanana na Diamond Platnumz. Vile ilivyo kwa Naseeb Junior alipokuwa mdogo vile vile, na sasa hivi kadri ambavyo siku zinazidi kwenda, Naseeb Junior anazidi kufanana sana na Diamond Platnumz. Sasa watu wengi walikuwa na hamu kuona kwamba mtoto huyu jinsi ambavyo anakuwa, mtoto wa Hamisa huyu, kwamba jinsi ambavyo amekuwa sasa hivi amefanana na nani hasa. Sasa Hamisa amesema hicho kitu siweze kuwapa nyie mkione. Kwa hiyo ameamua kutubania na hatujaweza kumuona vizuri kwa ukaribu kabisa mtoto huyu sasa hivi anafananaje. Na hiyo ndio nia ya Hamisa Mobetto, kwamba hataki kabisa Watanzania waweze kumuona huyu mtoto, hivyo amemficha kupitia hizi picha. Mtoto huyu anaangalia nyuma kabisa kule, lakini kuna picha nyingine ambayo Hamisa ameposti ya Fantasy akiwa anaangalia mbele. Hivyo kwa bahati mbaya sana hatujapata nafasi ya kumuona mtoto huyu, lakini pia hata kama Diamond Platnumz alikuwa anatamani kumuona huyu mtoto sasa hivi yupoje na nini, hapa nafasi Diamond Platnumz hajaipata kabisa, kwa sababu mtoto huyu amewekwa shingo nyuma, kwamba shingo yake kwamba ametupa kisogo, ametupa kisogo na hatuwezi kabisa kumwangalia sura yake sasa hivi ipoje. Na huenda Diamond Platnumz au mwanafamilia wa Diamond Platnumz yoyote alikuwa amemisi huyu mtoto, lakini Hamisa amekataa kabisa kutunufaisha kwa kumuona mtoto huyu. Asante sana. Hapo chini andika komenti yako kuhusiana na kitendo ambacho Hamisa amekifanya, na watu wengi wanasema kwamba Hamisa amefanya hivi ili tu kuhakikisha kwamba familia ya Diamond Platnumz haipati nafasi ya kumuona mtoto huyu, lakini pia mashabiki mbalimbali ambao walikuwa wanaongea maneno ya hapa na pale kwamba Hamisa amemchiti Diamond Platnumz, huyu mtoto amefanana na Jagwa, huyu mtoto amefanana na Billnass. Leo hii Hamisa akaona isiwe kesi, atufiche kabisa sura ya Dylan. Asante sana. Hapo chini andika komenti yako, usisahau kusubscribe na kuminya alama kengele ili uweze kuwa wa kwanza kabisa kupata habari pamoja na updates mbalimbali. Nikushukuru sana na nikutakie siku njema.